Wakala wa chakula na dawa visiwani Zanzibar ZFDA imefanikiwa kuyatia mbaroni mabegi manne ambayo yaliyokuja na ndege ya Ethiopia katika viwanja vya ndege vya kimataifa vya Abeid Amani Karume, ambapo mabegi manne hayo ya dawa yamekutwa na dawa mbalimbali ikiwemo dawa za antibiotic, dawa za kensa na dawa nyinginezo. Na hapa mkurugenzi wa ZFDA anaanza kuzungumzia hatua ambazo watakazochukua kwa dawa hizo ambazo zimekamatwa, lakini pia aliyeingiza dawa hizo ameingiza pasivyo halali, kwa maana kwamba amekosa vibali vya kuziingiza dawa hizo na kwamba dawa hizo pia hazitambuliki na mamlaka hiyo, kwa maana kwamba dawa hizo si halali na hazitambuliki kwa matumizi ya binadamu. Hizi ni ripoti za UTV Zanzibar. Mimi ni Said Day.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 2024, wakaguzi kutoka idara ya dawa na vipodozi kwa kushirikiana pamoja na wakaguzi kutoka uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Zanzibar ilifanikiwa kukamata mzigo wa dawa ambayo ni mabegi manne, dawa za binadamu ambao uliingizwa nchini kutoka India kwa kupitia aina ya ndege ya Ethiopia bila kufuata utaratibu. Mzigo huo baada ya kufika nchini ulishughulikiwa na mtoa mzigo kama agent ndugu Nasor Humud Nasor, ambaye baada ya kuhojiwa na wakaguzi wetu alidai kuwa hana maelezo ya kutosha kuhusiana na mmiliki wa mzigo huo. Mabegi hayo yalikuwa na dawa za aina tofauti zikiwemo dawa za saratani, dawa za corticosteroids, pamoja na dawa za magonjwa ya akili. Pia kuna dawa za tenzi koo kama goita, antibiotic na dawa nyinginezo. Dawa zote zilizokamatwa katika zoezi hilo ni dawa ambazo hazijasajiliwa na taasisi husika, yani ZFDA, hivyo si salama kwa watumiaji. Dawa hizo zote zilikuwa zimefungashwa katika vifungashio sio rasmi kwa kusafirisha dawa ambayo ni hiyo, mfano wake ni hayo mabegi. Mwingizaji wa dawa hizo, importer, si mwingizaji halali ambaye amesajiliwa na kufuata taratibu zilizowekwa. Kwa kadhia hii, ZFDA, Wakala wa Chakula Dawa Vipodozi, imechukua dawa zote ambazo zilikuwa kwenye mabegi hayo na kujaza fomu ya confiscation na kuchukuliwa ofisini huku zikiwa chini ya usimamizi na uangalizi maalum. Yaani dawa kama hizi zote tunazihesabu sio halali na si sahihi, hazifai kwa binadamu kwa sababu zimekosa ubora, usalama na ufanisi, kwa sababu hata kama tunaziona hapa zina paki nzuri, zimepakiwa vizuri, lakini hatuzijui undani wake kwa sababu hatuzijui usalama wake, ubora wake wala ufanisi wake. Ili dawa iwe nzuri ni lazima tuhakikishe ubora, usalama na ufanisi wake, ndipo tutaisema ni nzuri. Lakini kwa hivi kuwa zinakuja tu kuwa ndo kwanza zinaingia, hatujui zimetokea wapi.